Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimekuwa vikirise up katika mitandao ya kijamii na kuweza kupata attention kubwa sana na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imekuwa ikihitaji kuweza kujuzwa na kuweza kujua vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen kwa hawa macelebrity wao ambao of course wamekuwa wakiwafuatilia kwa kiasi kikubwa sana sana sana. So kuna big issue ambayo imeweza kutrendi right now katika mitandao ya kijamii ikiwa inahusu hawa macelebrity wawili ambao of course wamekuwa ni gumzo sana kwenye swala la music na wamezidi kufanya vizuri sana kila siku, tukianza na mtu kama Diamond Platnumz ambaye of course tunaona makubwa ambayo anayafanya katika industry ya music na tunaona the way ambavyo anaupindua mziki kwa kiasi kikubwa sana, na mimi napenda kumuita the door opener kutokana na kwamba ni mtu ambaye anafungua milango kweli kweli. Tumeweza kuona kwamba ameweza kuliteka soko la ndani kwa kiasi kwamba ngoma yoyote ambayo anakuwa anaiachia basi kuwa hit ni swala la kawaida sana sana sana, na hiyo tumekuwa tunaona magoma kama Mapoz imeweza kufanya vizuri sana. Ngoma hii bwana, ilikuwepo dedication yake basi ni soko la ndani kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia ameweza kufungua milango ya soko la nje ambako huku sasa ndiko international. That's why tunaona siku ya tarehe 30 Jumatatu ya Septemba mwezi huu bwana ataenda kufanya show kubwa sana kipande cha Amsterdam pale, lakini pia akitoka hapo atapanda kipande cha Sunam kuweza kuperform. Vivyo hivyo anazidi kudedicate kwamba mziki wake unazidi kwenda viral kila siku. So huyu bwana amezidi kuonekana dhahiri shahiri kwamba anafanya makubwa sana katika engo ya music. That's why tukiona ngoma kama ya Shoe imeweza kupokelewa vikubwa sana, na of course ni ngoma ambazo zimezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, la amekuja kuachia ngoma ya Komasava bado imezidi kwenda viral na kwenda viral kila siku, kwa sababu hata Nigeria ambao of course wametupiga gap kwenye engo ya music, inaonekana kama vile wameweza kuinyoshea mikono hii ngoma ya Komasava kwa kuweza kutumia moja kati ya platform kubwa sana ambayo inaitwa Niger Blog Niger au Sobana. Of course ni moja kati ya blog kubwa sana Nigeria na of course hii ni blog ambayo imekuwa ikiweka vitu serious sana kuhusiana na music na vitu kaa hizo. Imeweza kukili bwana ngoma ya Komasava featuring Jason Derulo, ambayo hii inaizungumzia remix, imekuwa ni ngoma ambayo ina blow up sana na kufanya vizuri kila siku. So still bwana Diamond Platnumz anaonekana dhahiri shahiri kwamba ufunguo ule ameshaupata hawa kutaka kupenetrate katika soko la nje. That's why post yake ambayo ametoka kupost takriban kama siku 3 hivi ameweza kuandika pale chini caption kwamba new hits is coming, lakini nje ya hapo pia hata producer ambaye amekuwa akidondosha midundo mikali ambayo Diamond Platnumz akiweka verse zake basi inakuwa ni hit song kweli kweli. Nikimzungumzia S2kizzy Zombie, amekuwa naye ana address vitu kama hizi kwenye kipande cha Insta story pale akidai kwamba magoma ambayo yapo uko stock ya Diamond Platnumz basi ni moto kweli kweli, na right now yatakuwa ni global pandemic, yakimaanisha kwamba machupa ambayo yatakwenda kuachiwa hivyo recently basi yataenda kuendeleza pale ule moto ambao Komasava umeweza kuishia kwa namna moja nyingine. So hiyo inadhihirisha kwamba mziki kutokea kiwanda cha 255 Bongo unazidi kwenda viral kiasi kikubwa sana. Vivyo hivyo hata kwa mpenzi wake wa Diamond Platnumz, by huyu nikimzungumzia Zuchu ambaye of course tumekuwa tukiona akifanya magoma yanaenda viral kwa kiasi kikubwa, na naweza nikakukumbusha tu ngoma yake ya mwisho ambayo imetoka takriban right now siku 5 zimeweza kupita, ngoma ya Pwita tunaona inafanya vizuri sana na idadi kubwa ya watu pia imeweza kuvibe kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni ngoma fulani ya mapenzi na of course ime dedicate namna fulani hivi ya wale watu ambao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini pia hata yule ambaye hayupo kwenye masuala ya kihusiano na vitu kama hizo, anaweza pia akasikiliza ngoma hii angalau aweze kupata verse na nini za kutaka kushawishiwa pia kuweza kuingia kwenye masuala ya kimahusiano ya kimapenzi. So kuna issue kubwa ambayo imeweza kutokea kati ya hawa macelebrity wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu, na of course imezua gumzo kweli kweli kwa kiasi kwamba vitu ambavyo vimeendelea katikati yao kumetokea sintofahamu fulani hivi ya ghafla ghafla. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ametoka kutrend very soon kuhusiana na issue yake ambayo aliweza kuaddress ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo ya kudai kwamba anataka kuwa tajiri namba moja duniani, lakini kwa upepo huo huo pia Zuchu bwana ni kama vile ameweza kupitia kuweza kuwasha moto kwa Diamond Platnumz, na of course kimeweza kuibuka kesi kubwa sana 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 baina yao, na hii pia imeweza kumshtua hata mamake mzazi wa Diamond Platnumz kwa sababu so many times amekuwa akimwangalia Zuchu katika jicho fulani hivi kwa kuweza kuhisi kwamba Zuchu yupo kwa Diamond Platnumz kwa madhumuni makubwa tu ya kuweza kufata mali na vitu kama hizo, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kufanikiwa kwa ukubwa sana katika engo ya music, katika engo ya biashara, lakini pia kuwa na popularity kubwa ya watu. So it means vile vitu vyote bwana Zuchu akiendelea kuwa karibu na Diamond Platnumz ni kama vile anaendelea kupata impact fulani hivi kutoka kwake na vitu kama hizo. So that's why bwana Zuchu bwana, kuna kitu ambacho ameweza kukilize na hichi kimeweza kurise, naweza nikasema mgogoro mkubwa sana kati ya Zuchu na Diamond Platnumz right now. Na upande wa Snapchat bwana, ambako huku Zuchu amekuwa akiaddress vitu vyake vingi sana real, ndiko ambako ameweza kuzua mgogoro huu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kupata attention ambayo sio ya kawaida kwa kiasi kikubwa sana, na idadi kubwa ya watu pia imeweza kushangazwa na hichi kitu ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu wengi walikuwa wanachukulia hii issue kama vile bwana itakuwa ni issue fulani ambayo inaweza kaisha na vitu kama hizo, na Zuchu anaweza aka sort out vitu hivi mapema na vitu kama hizo, kwa sababu imekuwa ni wimbo wake, naweza nikasema kila siku kuweza kumremind Diamond Platnumz kwamba anahitaji kuweza kupata watoto kutoka kwake, lakini pia nje ya kupata watoto pia kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu ameamini kwamba Diamond Platnumz ni mume sahihi sana kwake, nje ya kuwa ni mtu ambaye atakuwa anamposti na vitu kama hivyo, na amekuwa akifanya hivyo akidai kwamba Zuchu ni mpenzi wake, ni mke wake, maneno mengi sana, lakini Zuchu anataka vitu ambavyo ni vitendo na action kwa kuweza kuona kwamba kweli ameolewa au pia ameweza kupata mtoto na Diamond Platnumz. So jambo hili limekuwa likipata uzito sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu tumekuwa tukiona reaction zake, wameanza kudate kwa kipindi cha muda mrefu, lakini mpaka right now hatujaweza kuona impact ya mtoto na vitu kama hizo. So hii imeweza kuraise doubt sana kwa Zuchu, na mwisho wa siku ni kama vile bwana ameweza kuanza kuchoshwa na kitu hichi kwa kuweza kuona kama Diamond Platnumz bwana hamzingatii kwa namna moja nyingine, kwa sababu amekuwa akihitaji kuweza kuhakikisha kwamba anapata watoto na yeye ili aonekane ni moja kati ya watu ambao of course wamekuwa na alama kubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu wale wazazi wenza, nikimzungumzia mtu kama Zari the Boss Lady, amekuwa akimshambulia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu yeye tayari ana watoto wawili na Diamond Platnumz, nikizungumzia Tiffah na Nillan. So mgogoro mkubwa umeweza kuanzia hapo na kuweza kuraise up tafrani ambayo sio ya kawaida. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our YouTube video.